Lazima mimi nitaona. Oh.
Kwa mara nyingine tena uko na Kaka Jambazi, usinichoke Kaka Jambazi TV. Ningeomba usubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa zaidi. Hapa niko na msanii StaniyoungBoy kutokea Gapa Production. Vipi bwana msanii Stan?
Fresh fresh, habari yako?
Fresh kabisa. Mambo anasemaje?
Vizuri sana, tunamshukuru Mungu tu.
Yeah, I say, mimi kabla ya yote, kabla sijaendelea mbali, waga naangalia kwanza muonekano wa msanii nini, vipi? Na kuona umevalia umetupia kinyamwezi nyamwezi nini? Nani ambaye amekuvalisha hivi?
Hapa kwanza aliyenivalisha kwanza ni mke wangu. Si unajua mimi nishaoa.
Kweli?
Nishaoa bro.
I say hongera sana I say. Una watoto wangapi?
Ulijua?
Sijui. Sijui baba, sijui. Umeoa?
Ya, mimi nimeoa kabisa. Hata Justin anaweza kuambia bro.
No. Una watoto wangapi?
Kwa sasa bado sijakuwa na mtoto ya.
Hujakuwa na mtoto lakini umeoa kabisa.
Nimeoa.
I say kwanza poleni sana kwa msiba ambao umewakuta. Nafikiri mpo hapa kwa ajili ya msiba. Poleni sana kiukweli. Vipi umechukuliaje mara yako ya kwanza kuisikia hii taarifa ya dada yetu Apendeki baada ya kusikia taarifa zake kwamba amefariki? Na nafikiri unamfahamia, unamjua sana.
Ya, namjua sana sistangu Apendeki ya.
Ndio. Na umejisikiaje baada ya kusikia hizo taarifa? Yaani kwa mara yako ya kwanza kabisa kusikia hizo taarifa.
Kwanza nilivyosikia hiyo habari, yani nimehuzunika sana, yani nimeachwa na dadangu Apendeki, yani nilikuwa nampenda sana ya.
Ndio. Yo, wow, okay. Pole sana kiukweli. Na hizo taarifa ulizipata ulikuwa uko wapi?
Hizo taarifa nilizipata nipo kazini.
Upo kazini.
Ya.
I say pole sana, pole sana tena sana, pole sana kabisa.
Asante sana bro.
Vipi kulitokea tafrani kidogo kwenye ngoma yako mpya ambayo umeitoa siku za juzi juzi tu kwa mawiki zilizopita. So na video yako ikafutwa. Nini ambayo ilikuwa sababu kabisa ya video yako kufutwa?
Kwanza pole sana wenzangu wa Gapa Production. Kilichofanya video yangu kuvutwa ilikuwa copyright ya beat. Kuna sample kidogo nimechukua kwa producer tofauti tofauti ya.
Kwa hiyo ndio sasa mnafanyaje kuhusiana na kurudisha hiyo ngoma? Maana ilikuwa nakimbiza kwa ilikuwa na ilikuwa imefanya vizuri sana.
Ya. Hiyo ngoma nisha ripoti YouTube, wamesema eti watanirudishia baada ya miezi miwili.
Ndio.
Eti nisubiri nisivute hiyo ngoma ikae pale pale tu.
Baada ya miezi miwili.
Baada ya miezi miwili ya.
Na hiyo tatizo isha kutokea mara ngapi?
Tatizo nadhani mara yangu ya pili.
Mara yako ya pili. Kuna nyimbo yako gani ambayo isha kutokea tena tatizo la noi?
Yeah. Nyimbo yangu ambayo inaitwa Zuena.
Zuena.
Yeah, Zuena, nilikuwa naimba na Dogo Ricky kama unamfahamu Ricky Dozi.
Dogo Rick Doz. Yeah, okay, yeah. Ilitokea nini tena na hiyo ngoma nyingine ya Zuena?
Tuseme hiyo hiyo hivyo tatizo yani.
Sasa kwa nini wewe uwaga uwaambii maproducer wako kwamba mnitengenezea beat nzuri ambayo isije katokea tena kama hii ambayo imenitokea tena kwa Zuena? Labda producer wako mpya ambao umefanya naye hii ngoma yako mpya ambayo ilifutwa siku hizi za hivi karibuni.
Kwa sasa nimeshajua tatizo ni kubadilisha biti ili ikae vizuri, ili ziwe na kaa tu YouTube miaka ni miaka ya hivyo yani.
Miaka na miaka. Oh, I say pole sana kwanza kwa hilo ambalo limekukuta. Ya, nafikiri tupo kwenye majonzi makubwa sana. I say dada yetu amefariki. I say pole sana. Vipi tutarajie ngoma nyingine baada ya ile kufutwa? Labda tutarajie ngoma nyingine kwa siku za hivi karibuni?
Kusema ukweli kabisa yani kwa ufupi, nisiwafiche nani, ndugu zangu mashabiki zangu, mwezi wa 5 mimi narudi. Na sio mbali, yani sio mbali sana, mwezi wa 5 mimi narudi, naanza kuangusha mangoma yani back to back bro.
Unarudi. Na kwa nini umechagua mwezi wa 5?
Mwezi wa 5 kwa sababu ni mwaka ni mwezi wangu wa baraka mimi ambao Mungu amenichagulia tu nianze kuangusha vitu moja kwa moja mpaka nitoke kimziki bro.
Vitu madude. I say.
Au sio?
Kwenye tuzo za Festa na Cleveland, sikufanikiwa kumuona msanii yeyote yule kutoka Gapa Production tofauti na CEO mwenyewe. Nini ambacho unaweza ukafikiri labda inaweza kuwa ni tatizo ambalo imesababisha usiende kule kwenye tuzo za Festa au Cleveland?
Hapo naweza kusema eti labda hawajaniona mimi nafanya vizuri kimziki, vitu kama hivyo ya labda hawajanijua mimi ni msanii naimbaga StaniyoungBoy hivyo ya.
Labda wanafikiri labda kwa sababu mnachelewa sana kutoa ngoma, ya labda mnachelewa sana, mnachukua muda sana kutoa ngoma, yani ukidondosha jiwe hapa labda mpaka miezi misaba huko ndio unakuja kuachia ngoma nyingine. Ya, Stani, tutarajie kuona labda utoe EP au album kwa siku za hivi karibuni?
Hivi soon yani kama nilivyokuambia tu mwezi wa 5 niko tayari sana kutoa EP, yani ngoma za kila aina yani.
Utaachia kabisa yani EP.
Nitaachia ya.
Tutarajie kabisa kabisa ngoma kabisa IP. EP, I mean EP.
Ya, ya. Ya, ni lazima.
Lazima itoke kabisa.
Ya, lazima
Ya, ni vizuri sana. I say, tulikuwa na msanii StaniyoungBoy kutokea Gapa Production. Huyu jamaa anafanya vizuri sana na nyimbo yake ya Somebody imefutwa kwenye mtandao wake wa YouTube, ila hiyo sikukatia tamaa isababishe kwamba usiende kumfuatilia msanii Young Boy. Ana magoma mengi sana kule. Ukifuatilia kwenye YouTube yake na kwenye platforms nyingi sana, utakuta nyimbo zake zipo kule. Msanii Young Boy, msearch kwa jina la StaniyoungBoy, na Instagram vile vile anatumia jina la StaniyoungBoy. Sina la ziada. Kwanza swali la mwisho la kizushi, msanii, kabla hatujamaliza live yetu. Ukilala afu unaamka, kitu cha kwanza uwaga unafanya nini?
Okay. Nikilala nikiamka huwa kwanza napiga mswaki, afu baada ya mswaki nakula.
Then
Baada ya kula ndo naanza sasa kupiga mazoezi ya kuweka six pack, yani nikuwe vizuri kama mwanaume, au sio?
Kwa hiyo unapiga, unaendaga gym mzee?
Eh, mimi napiga gym mzee. Kwani unioni mzee?
Eh, nakuona kabisa ulivyovimbia vimbia nini eh.
Unioni? Eh, mimi napiga gym.
Mambo fresh sana mzee. Ya StaniyoungBoy, unaweza ukatuimbia kidogo nyimbo yako yoyote ambayo ishawahi kutoka, watu wanataka wajue, wakusikilize live hapa, msanii StaniyoungBoy huyu hapo kutoka Gapa Production.
Okay. Kuna nyimbo moja hivi ambayo naipendaga sana na nitaimba hapa hapa hivi nani live. So naanza ayo kile kidonda changu ulonachia kisha pona, maana nipataga tabu umasikini wangu moyo, moyo wangu maumivu, iliweko vumilivu, nikakuona kwa jawabu, masikini mie ukaniona zungukuku, nikajiona mina gundu, kila siku ni majungu, niko nagamie. Oh baby we, eti leo nanitaka hivyo yani.
Ah, ise umetisha sana msanii StaniyoungBoy. Ah, ise ngoma ni kali sana. Hiyo ngoma inaitwaje?
Hiyo ngoma inaitwa Unipende.
Unipende. Mimi mwenyewe nimeipenda sana. Kumbe ni kali sana. Nimesikia live hapa, nitakwenda kuicheck ya YouTube. Niangalie kama nyimbo ni kali kiasi hichi. Maana ni ngoma ni kali sana ise.
Asante sana.
Ah, hongera sana mzee. Unaimba vizuri sana.
Asante sana bro.
Fresh sana ise. Huyu ni msanii StaniyoungBoy. Msisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Kaka Jambazi TV, mtakuwa mmetisha kinoma noma. Na follow page yetu ya Instagram itoka Kaka Jambazi TV. Ni yule yule Kaka Jambazi. Tuendelee kusupport Kaka Jambazi TV na kwa kushare. Kama kuna shangazi yako ambaye hajawahi kusubscribe, mwambie subscribe. Kama kuna mamako mdogo haja subscribe, mwambie subscribe pia. Tunapatikana kwa jina la hilo hilo la Kaka Jambazi TV. Ciao.
Wanataka kupigana nami, ninapenda niwazime yao.
Asante sana kwa nangu masela,
Nyie ndo jicho langu moja, wakinipa lazima mimi nitaona.